Wafahamishe watazamaji sasa, yule mtu ambaye tunatumia nyimbo zake alianza kujifunza mziki lini, nini kilimfanya mpaka akaingia kwenye tasnia ya muziki, nani alimfundisha muziki mpaka akafikia hivi alivyo leo?
Asante. Baada ya kumaliza elimu ya msingi kule kijiji cha Ifwagi, tuliendelea kuwa wanakwaya pale kijijini Ifwagi, wilaya ya Mufindi. Na wakati tunaendelea kuimba kwaya, alikuja mwalimu mmoja anaitwa Pius Kalimsenga. Yeye alikuwa amekuja kikazi pale, na enzi hizo alikuwa amekuja kama mwalimu wa shule ya msingi, lakini pia alikuwa na fahamu muziki, na alipofika hakubaki tu kwenye kazi yake ile ya shuleni, kumbe alijielekeza pia kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo. Kumbe alitufundisha kwaya na alifaulu kuinua sana kwaya yetu kwa wakati ule. Nakumbuka mwaka 96, sasa alifika mwaka 95, lakini mwaka 96 aliipandisha kwaya yetu hata ikafahamika, kwaya ya Kigango ikafahamika hata jimboni. Na ilikuwa ni sababu ya mimi kuvutika kwa jinsi alivyokuwa anafundisha, anatufundisha vizuri. Nilivutika nikasema, mwalimu, na mimi natamani kumtumikia Mungu kama wewe unavyomtumikia kwa njia ya muziki. Basi alisema, njoo kijana nikufundishe. Nami nilienda pale, tulienda, ni wazi sikuwa peke yangu, tulikuwa kama watatu wanne hivi. Tulienda pale akatufundisha, lakini kama unavyojua elimu hii ya muziki sio wote wanaoanza na kwenda nayo mpaka mwisho, wengi wao wanaishia njiani, wanaingia uvivu kidogo. Basi namshukuru Mungu kwa neema zake, mimi niliendelea mpaka nikafahamu walau kusoma nota. Kwa walau kusoma nota, kujua hii ni do, hii ni re, alinifundisha Mwalimu Pius Kalimsenga. Baada ya hapo mwaka 97 mwezi wa 12 nakumbuka nilikuja Dar es Salaam kwa kaka yangu. Kaka yangu hapa ambapo nimeeleza mwanzo kwamba nikuja kwenye kumsaidia shughuli zake, lakini pia katika kupambana na maisha. Basi nilifaulu kufika pale nikajiunga na kwaya ya Mtakatifu Stefano wakati ule pale parokia Chang'ombe. Nilipofika tu siku ya pili ya tatu nikamwambia kaka yangu nionyeshe kanisa liko wapi. Kufika nikamwambia natamani kujua kwaya hii iliyoimba misa ya kwanza. Wakasema ni kwaya Mtakatifu Stefano. Nikajiunga. Kwaya hiyo ilikuwa inaongozwa enzi hizo na marehemu Stanislaus Mujwahuki. Ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwaya hiyo, lakini pia alikuwa ndio mwenyekiti wa Shikwaka kwa wakati huo. Ilikuwa inaitwa Shikwaka, siku hizi wanaita Ukwakata.
Yeah.
Alikuwa mwenyekiti wa Shikwaka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam.
Jimbo. Okay.
Basi niliishi naye pale Mwalimu Mujwahuki kwa muda kama miaka mitatu hivi. Baadaye naye akaja, kwaya ya kwanza ilikuja baadaye ikasambaratika, ilikuwa Mtakatifu Stefano. Lakini kabla haijasambaratika na yeye alikuja akawa amefariki, Mungu akamuita kwake.
Okay.
Lakini basi baada ya hapo ikaanzishwa baada ya ile kwaya ya Mtakatifu Stefano ikaanzishwa kwaya nyingine inaitwa, ilivyoanzishwa akasema itaitwa kwaya Mtakatifu Mikaeli. Na katika waasisi wa kwaya hiyo au waanzilishi mojawapo ni mimi. Kwa hiyo kumbe baada ya Mjwahuki kuondoka, kwaya iliyoendelea mojawapo waasisi ni mimi, ni kwaya Mtakatifu Mikaeli, na ambayo ndiyo naimbia mpaka sasa. Na katika kuendelea kuimba pia niliendelea kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa Mjwahuki na watangulizi wangu wengine ambao niliwakuta pale, lakini hasa kwa Mjwahuki nilijifunza vingi sana. Na baada ya hapo niliendelea pia kujifunza muziki. Nilisoma kidogo pale Forodhani siku chache, sikuendelea. Alikuwa anafundisha Mwalimu Gandu pamoja na Mjwahuki pale St. Joseph. Lakini baadaye pia nilikuja kujiendeleza, nilienda Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, panaitwa BASATA pale Ilala mwaka 2009.
Ndio.
Nilienda kujiendeleza kidogo, kufahamu kwa kina kidogo muziki. Basi nilifaulu kupiga hatua fulani. Kwa pale nilipiga hatua mpaka grade 1 na nikaishia grade 2. Basi baada ya hapo nikaendelea kujifunza tu kwa namna mbalimbali muziki, na hatimaye tuliendelea na uimbaji kwa ujumla wake, na tuliendelea kumtukuza Mungu kupitia muziki huu.
Okay. Tumekuwa yaani nikurudishe nyuma kidogo. Kama ulivyosema kwamba tumekuwa tukiona wanaanza kujifunza mziki watu wengi, lakini wanaomaliza ni wachache.
Hebu tuambie kidogo, wewe ni nini kilikuhamasisha au kilikutia moyo mpaka ukafika mpaka mwisho ukasema kwamba mimi sitaishia njiani?
Nadhani ni kwa msaada wa Mungu ndio imekuwa hivyo. Sidhani kusema, siwezi kusema labda mimi ni mjanja sana au mimi nilikuwa, lakini ni ule tamaa ya kutaka kujua ilinifanya nisiache. Wengi huwa wanaacha, hasa wanapokutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, anaona hiyo muziki ili bwana, kwa sababu tu mambo ya kuimba tu kanisani na nini, kaamua kuacha. Yaani hauweki uzito au kuwekea tamaa ya kutaka kufahamu. Mimi nilijitahidi nikapiga hatua, na kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.